Habarini wateja wetu, kwa majina naitwa Mary Francis kutoka Mabati Center, wauzaji na wasambazaji wa mabati kutoka kiwandani. Tupo Tabata Matumbi, Dar es Salaam. Ukizungumzia bati unazungumzia geji 28 na geji 30. Tuna mabati ya chenga chenga na yasiyo ya chenga chenga. Tuna mabati mgongo mpana, mgongo mdogo, kigae na aina ya kigae. Ukinunua bati kiwandani kwetu tunakuhakikishia utapata ofa ya usafiri pamoja na ofa ya misumari pia kwa bei ya kiwandani. Tunahudumia wateja wa rejareja na wateja wa jumla. Tupigie kwa mawasiliano zaidi 0616777795, pia 0769773484. Karibuni sana.
Kusema kwamba mtawafunga Silver Striker na kuwadhalilisha.
Hakuna mchezaji aliyebadilika wala hakuna kitu kitachobadilika. Jambo la kipekee na jambo la faraja kama sisi wanayanga ni kuondoka kwa Romain Folz.
Nyie furaha yenu
Kuondoka kwa Romain Folz. Kama sio sisi, mimi. Jonas unacheka sana.
Ni furaha Mdigo mwenye nongwa.
Alafu tunaringa sana.
Kabisa. Wadigo.
Kwa hiyo tunakwenda kushinda mchezo. Tunakwenda kuvuka hatua ya CAF Champions League group stage kwa kishindo kabisa.
Mbele ya Uchizi Vunga.
Sina shida yoyote na wachezaji.
Uchizi Vunga?
Yaani niwe mkweli, sina changamoto yoyote na wachezaji.
Lakini walitengeneza nafasi nyingi lakini hawakuweza kuzitumia.
Mbinu za mwalimu. Yaani mbinu za mwalimu zilifikia kipindi kwenye goli mchezaji apige nje.
Dosa. Mbona mna mpaka mabomu?
Hatumbaki mabomu. Mimi nilianza kusema haya tangu mechi ya Simba ambayo alishinda.
Kwamba yule alikuwa anamuelekeza Boyeli asifunge.
Ndio. Dube.
Yangu macho Dosa.
Sikio baki nalo.
Yangu macho.
Sikio baki nalo. Lakini ukuambia wana Yanga waje kwa wingi. Waje kwa wingi kuhakikisha tunakwenda kufurahi pamoja.
Na ubwabwa juu. Hii Dosa imekaaje kutaka ubwabwa kwanza?
Jonas, tumepewa fursa ya kuingiza mashabiki bure.
60,000.
Tena hii bure na ikaza bure. Na hii haijakuja kwa bahati mbaya. Ni kwa sababu baadhi ya mashabiki na wanachama wa Yanga hawana uchungu na timu. Haijakuja kwa bahati mbaya. Yaani sio kwamba unadhani Hersi alikurupuka kuambia nendeni bure. No.
Watu hawana uchungu.
Anajua. Anajua kazi anaoifanya, kuna watu wake hawampi support. Kuna watu wake hawamuungi mkono. Lakini watu wale wale Hersi akikosea anatukanwa. Timu ikikosea wanafanyaje? Wanatukana.
Ndio maana akawapa bure.
Kwa hiyo kitendo cha yeye kuweka bure tuende sisi uwanjani ni kwa sababu sisi kama mashabiki, sisi kama wanachama tumeonyesha moyo kutokuiunga mkono klabu yetu.
Ndio maana mmekubali.
Ndio maana tumewekewa bure. Jonas, nisikilize vizuri. Si unaona hii bure? Hii bure hii. Bado pia baada ya mechi tutakuja kudiscuss kwa nini pale palikuwa na mapengo. Tutakuja kuniambia.
Yaani mbali na kuwa ni bure.
Bado dakika mechi Jumamosi, si ndio?
Jumamosi.
Sitozungumza baada ya mechi. Mungu akijalia asubuhi yake. Nitakuja kuambia kwa nini eneo lile walikuwa watu hawajakaa uwanjani.
Unahisi kwa nini watu bado hawatoja uwanjani?
Watu wa Yanga, mashabiki, wanachama, sio watu wa kujitolea 1% kwa ajili ya klabu.
Yaani hawajitolei.
Wao wasubirie tuambiwe supu. Na jana nimesikia kuna baadhi ya wanachama, kuna baadhi ya mashabiki wameomba na pilau juu.
Wakiingia uwanjani.
Kina baba nyanyuke, Chaumbea kaja. Unajua mimi sikupata usingizi.
Baada ya kusikia pilau.
Sikupata usingizi. Yaani wewe mtu una familia yako. Unaacha kula kwa mkeo, unatarajia kule uwanjani patakuwa na pilau. This is too much.
Na inasababishwa na nini ndio sasa?
Yaani unajua mimi nashindwa kuelewa kabisa. Shabiki au mwanachama unapata nguvu gani ya kwenda kwenye public ya media kuwaambia jamani, viongozi wetu sio tu tuingie bure, tunahitaji na pilau. Una dhiki, mshamba wa kula. Mimi nakumbuka kipindi nafuatilia mziki wa Bongo Flava. Kwenye makuzikuzi yangu nilikutana wimbo mmoja unaitwa Starehe Gharama.
Eh bwana.
Ushawahi kupata ule wimbo?
Naupata vizuri.
Tunda Mani huo.
Sipende vya bure wewe vina masala.
Oya oya kaa ukijua
Starehe gharama.
Tunakwenda kwenye fiesta. Tunda anapiga ile ngoma pale. Hoya hoya kaa ukijua, ananatisha baba. Sisi wenyewe tunamaliza starehe
Na mpira ni starehe.
Mpira starehe. Na ndio maana mimi kwenye mpira nakwenda na mke wangu.
Kwa sababu unaenda kuburudika.
Sio unakwenda kuburudika, sinywi pombe. Siendi disco. Starehe yangu baada ya mke ni mpira.
Mpira.
Chemke ni starehe. Lakini awe mzuri, awe mweupe, awe mrefu.
Asiwe na
Kwa hiyo Jonas, sisi tuna changamoto kubwa ya kuingia uwanjani kama mashabiki wa Yanga.
Afrika.
Yeah. Achana na masiara yote ambayo tunaweza tukayazungumza, lakini bado kwenye msingi wa mashabiki wa Yanga bado unaonyesha kwamba wao hawana mapenzi ya moja kwa moja na klabu.
Kama mashabiki wa Yanga hawaikubali Yanga yao
100%, 100%.
Ah,
Trust me, kwa sababu hii East Afrika Mashariki klabu iliyochukua ubingwa mara nyingi kwenye muda mfupi ni Yanga. Yanga imechukua ubingwa mara 4 mfululizo wa ligi kuu, si ndio?
Mfululizo,
Yanga imechukua ngao mara ngapi?
Mara tatu.
Mara ngapi jumla?
7. Chukua ubingwa.
Kombe la FA Mara ngapi?
Na kabisa. Mfululizo.
Achana ligi ya Muungano, achana ile kombe la Toyota, sio achana na nini hizi ambazo zinatambulika na ithibati ya TFF. Sisi lakini bado shabiki ili ende uwanjani afisa habari afike Mbagala akamfanyia hamasa. Jambo la ajabu na jambo la kusikitika ni pale tumetangaziwa bure, lakini bado afisa habari wanafanya media tour.
Yaani ni bure hapo wanafanya media tu watu waende tena kwenye hiyo bure. Unahisi kwa nini Young Africans wamefikia hapo Dossa? Yaani shida haswa ni nini?
Tuna sababu ya zaidi ya milioni kuwatazama wenzetu namna wanavyosupport timu yao.
Simba Sports ya.
Wewe umesema.
Mtani wako huyo ndio, yaani sura ya mpira ni Simba na Yanga Tanzania.
Nimesema wewe ndio unasema.
Na wenzenu wameshinda goli 3 ugenini, lakini hapa tiketi za vibopa zishaisha.
Brother, kama kumbukumbu yako iko sawa. Kuna mechi Simba alicheza nakumbuka na Ismailia, Benjamin hiyo.
Yeah.
Benjamin. Ile mechi
Alikuwa ashapigwa.
Ile mechi ilikuja ikaharibika hapa kwa sababu ya mvua. Kesho yake wale wakakata tiketi wakaingia tena uwanjani.
Wamekata mara mbili.
Mechi hii Sisi
moja. bure.
Bado tunafanyiwa hamasa.
Ni bure afu bado wanafanya media tour.
Mimi mashabiki wa Yanga wana sababu zaidi ya milioni ya kunichukia. Lakini mimi siwezi nikakaa kimya nikaona jahazi linazama.
Lazima upige yowe wakomboe wenzio.
Tuzinduke. Shabiki wa Simba kuja kwenye mechi ya Yanga, yale ni mapenzi ya dhati na yale ni zaidi ya mapenzi ukweli
Kwa mpira.
Na ndio maana kwenye mechi ya Yanga wakuti mashabiki wengi wa Simba, na kwenye mechi ya Simba wakuti mashabiki wengi wa Yanga, kwa sababu ni swala la kujitolea. Lakini swala la shabiki wa Yanga kwenye mechi yake ni hiari, ni lazima.
Na pilau usisahau hapo mnapewa. Ukiingia na kula kipaseli chako.
Kabla ya kuingia unakutana na maji ya tajiri Jibusti. GSM. Maji makini kabisa.
Sawa sawa.
Baada ya mechi ikiwa hapo ndio ushavuka group stage hapo. Unatoka na plate yako ya pilau. Utaja kunikubali siku moja.
Mimi nimeishi na babu muda mrefu. Babu aliwahi kuniambia mtoto mleavyo ndivyo akuavyo.
Yeah, kweli.
Yaani katika kipindi ambacho viongozi wa Yanga wanatakiwa kuwa wakali kwa mashabiki wao ni kipindi hiki. Sababu wamepata kila aina ya starehe. Kila aina hitaji la kwao wamelipata. Ukiwauliza mashabiki wa Yanga hitaji lao namba 1 ni nini, watakwambia ni kuchukua ubingwa wa ligi. Namba 2 ni kumfunga mtani.
Kimataifa na option ya tatu.
Kimataifa ni option ya tatu, na tumecheza robo finali. Tumecheza finali. Lakini bado mashabiki wanasua. Tuna shida kwenye hiyo engo.
Sawa, Dossa, watani zako Simba Sports tumeona wameweza kutoa taarifa kupitia ukurasa wao wa Instagram, lakini pia ukipita kwenye ukurasa wa CAF pale wameweza kuweka wachezaji ambao wanagombania tuzo ya mchezaji bora wa ligi anayecheza ligi ya ndani Afrika nzima 2025, lakini na timu bora. Lakini katika hayo yote ni Simba tu ambaye anaonekana pale. Shomari Kapombe yuko pale, hatujamuona Pacome Zouzoua, hatujaona mchezaji yoyote wae ambaye anacheza pale Young Africans.
Pascal Msindo hayupo.
Sijamuona.
Faisal
hayupo.
Au umemwona Pacome tu?
Hayupo pia. Kwani umemwona Pacome pale?
Ah, nimeona ulivyotaja Shomari Kapombe, lakini Pacome hayupo.
Shomari Kapombe. Umejisikiaje Shomari Kapombe?
Kwanza nimpongeze. Nimpongeze sana. Tunafahamu kwamba tuna upinzani nao. Tunafahamu kwamba upinzani wetu kuna nyakati unavuka hatua unakuwa uadui. Lakini tunapokuja kwenye jambo la kimataifa kama hili, sio dhambi, sio kesi, wala sio kosa kwa shabiki yoyote, kwa mdau wa mpira yoyote, wa timu yoyote kwenda kumpongeza nani? Shomari Kapombe.
Shomari Kapombe. Sasa unaona mpongeze.
Sina access ya kukutana naye. Lakini nafikiri kupitia M15 salamu zitamfikia. Bwana Dossa, shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga, anakupongeza.
Sawa sawa. Na umefurahi.
Sitaki kusema nimefurahi, lakini ila nampongeza.
Unampongezaje kama una furaha?
Sasa mtu unaweza kumpongeza bila hata kufurahi. Unaweza ukampongeza mtu bila kufurahi.
Pongezi zako Dossa haziambatana na furaha kuona Shomari Kapombe ameingia kwenye kinyang'anyiro.
Furaha yangu ni kwa sababu ni Mtanzania.
Umefurahi kwa sababu ni Mtanzania.
Lakini sio hayo ambayo unayaminishia wewe.
Mtanzania ndiye, lakini si mchezaji wa timu ya taifa, anachezea Simba, ndo kapteni wa Simba sasa.
Ndo kapteni wa Simba hivi sasa.
Sawa, kula usinga kama.
Basi hongera kwake. Lakini furaha haijaenda tu kwa Shomari, hadi kwa wana Simba wenyewe pia wamefurahi.
Sasa.
Watanzania ambao wenye mapenzi ya dhati na nchi pia wamefurahi.
Sasa.
Lakini zaidi familia ya Shomari Kapombe imefurahi sana.
Heshima.
Sio jambo dogo jina lako kwenda kutangazwa pale Cairo Masri.
Hatari kule.
Sio jambo dogo. Siku ya tuzo ina maana Shomari Kapombe atakuwa amekwea pipa kwenda mpaka Cairo Misri, si ndio? Akiwa amevalia suti yake kali. Si ndio?
Ndio.
Akiwa anasubiri kutangazwa kama yeye anaweza kuwa mchezaji. Sina hakika kama atakuwa. Lakini kitendo cha yeye kwenda kufanya mahudhurio tu pale ni heshima kubwa kwa taifa. Lakini wanahabari, Shomari Kapombe amefuata nyayo za Fiston Kalala Mayele. Shomari Kapombe amefuata nyayo za Djigui Diarra. Wakati sisi tunacheza mashindano haya fainali, tulikuwepo huyo,
Kumbuka.
Si ndio? Kwa hiyo Kapombe amefuata nyayo.
Ndio.
Lakini kwa wakati huu tunamzungumza Kapombe zaidi kwa sababu ndio aliyoteuliwa.
Ameonekana yeye.
Ameonekana yeye. Vilabu vyote vina wachezaji wangapi? Vina timu ngapi?
Ligi yetu 16 tufanye ligi kuu, si ndio? Kila timu weka wachezaji 20.
Wengi sana.
20 mara 16.
Wengi sana.
Alafu naenda DRC.
Wachezaji 320 Tanzania nzima.
Wachezaji 300 kaonekana yeye. Ndio maana nikasema kama wachezaji na wao pia wakisimama kwenye uzalendo, Instagram ingejaa pongezi za Shomari Kapombe. Sababu Azam ina wachezaji 33. Yanga 32. Simba 33. Singida. Kwa hiyo kwa kifupi kitu alichokifanya Shomari Kapombe ni kikubwa. Ni kikubwa. Kama tukiacha uchale uchale huu, kila mtu anaweza kumpongeza Kapombe.
Sawa, bwana Dossa, leo tarehe 24 ni siku ya kuadhimisha, tunaadhimisha kikawaida michezo na amani. Na wewe ni mtu wa mpira, wewe ni mtu wa michezo. Mara kadhaa tumekuona kwenye ngumi, umeenda uwanjani. Tuambie wewe kama mdau wa michezo hapa Tanzania, ni kwa namna gani wewe unafurahishwa ama unaenjoy kuona nchi kwa ujumla pamoja na watu wake wanadumisha amani kwenye michezo? Kwa maana nafahamu katika kipindi cha miaka hii mitano sidhani na sikumbuki kama kuna siku mechi imeahirishwa kwa sababu nchi haina amani. Dossa.
Jambo la kujivunia sana na ni jambo la kujipongeza kama Tanzania.
Kabisa.
Swala la amani unagusa moyo wa mtu. Swala la amani unagusa maisha ya mtu ya kila siku. Jonas, neno amani ni dogo sana, lakini neno ambalo unaweza ukaishi nalo miaka 100. Neno amani. Sisi kama Tanzania tumefanikiwa sana. Na mimi nazungumza hususan kwenye nyanja za kimichezo. Moja, tumepata wanahabari wengi sana. Sana kwa sababu ya amani. Lakini nyinyi wanahabari ni mashahidi. Leo Yanga na Simba zimenufaika kwa kiasi kikubwa. Amani ya nchi, wao wanachukua kila goli milioni 10. Ukienda Goma ya mambo yapati. Wenzetu kila siku wanatutumia salamu. Hongereni sana Watanzania. Amani hii imetufanya tunajivunia uwanja mkubwa Benjamin Mkapa. Amani hii awamu ya sita hii tunajivunia 2027 kwa uwezo wa Mungu tunacheza AFCON hapa.
Kabisa kabisa. Amani ya nchi.
Amani ya nchi. AFCON mbali, tumetoka kumaliza mashindano ya CHAN.
Yes.
Zaidi ya nchi 30 zilikuwepo hapa. Na hakuna hata nchi moja imeondoka inalalamika kuhusiana na hii. Tunazungumza kwenye mambo ya mpira wa miguu, kwenye michezo kwa ujumla. Lakini amani yetu inayosimamiwa na rais imempeleka Simbu mwanariadha. Amekwenda kutuwakilisha vyema kule.
Yeah, kweli. Mchezo wa Olympic duniani.
Duniani.
Kabisa kabisa, na amekuja na medali.
Unajua nilitamani sana siku moja nimwambie Simbu tupige tu picha, alafu anipe siri ya anavyokimbia.
Ndio.
Lakini amani hii tunajivunia nayo. Tuna knockout ya mama.
Ngumi.
Ngumi. Juzi nilikuwepo pale. Mafia boxing wale wanaitwa, si ndio? Nilikuwepo.
Ukakaa VIP kabisa. Tuliko eneo moja pale.
Jonas bwana.
Hatari.
Si ndio?